Hey, inafurahisha sana. Dakika 8 inasalia kufika saa 3 majira ya Afrika ya Mashariki. Ni wakati marahaba kabisa tuketi sebuleni, alafu tuzungumze na mmojawapo wa wahusika katika hiyo klipu ambayo imetoka. Ni mkaka anaitwa Ajaabu Comedian katika mitandao yote ya kijamii. Ni maarufu sana, mmojawapo wa watu kwenye chat na trend sana kwa sababu ya vichekesho vyake. Tumemleta hapa kwenye studio atuambie ni jinsi gani alishinda hiyo silver button ya YouTube kwa kufikisha zaidi ya 100,000 subscribers katika channel zake mbili za YouTube, na watu wengi wanafuatilia, wameweka notifications, wanangoja kazi yake yani every time. Na pia siko peke yangu hapa, ambaye KYM wangu, KYM ni kada ya moko, nimemleta pia anisaidie kumhoji Ajaabu Comedian. Jiunge nami napomkaribisha Ajaabu Comedian. Look at this guy.
Mzee bana, tuko pamoja, are we?
Oh, mmenikaribisha. By the way, hakuna chai.
Are we together?
Wasiseme nakunga mfupi, mimi ni mrefu. Mniambie lakini.
Uko vipi bana?
Mimi niko salama.
Hongera sana.
Nashukuru pia mimi.
KCSE ulipata gani?
KCSE nilipita kushinda watu wote. Na wewe ujua tu hivyo nilishinda watu wote.
Ah, sema ulipata.
Ulipita wapi?
Sasa mimi si uniulize
Ulipita.
Unajua ulipita, unajua hata mimi
nilifanyaje high college, usiniulize high school, high school tulisahau. By the way, sijuangi result yangu ya primary, sijuangi ya form 4.
Ala.
Juu saizi naangalia, saizi unajua ukitoka kwa kitu fulani ukienda ingine, so ufikiriangi ile ya nyuma, unafikiria mbele.
No.
Saizi ukianza kufikiria venye ulitoka utaanza kustress. So angalia mahali unaenda.
Unajua mtu hawezi penda kufikiria kama alipata D sijui E, si ndio?
But then nilipata C minor, nilianguka.
Okay.
Ah.
But sasa mahali nimefika sijui kama hata natumianga hiyo C.
Oh.
Situmiangi hiyo C. Natumianga akili yangu ya kuzaliwa saa hii.
Kwa hivyo nyinyi ndio mnaajiri watu wa A.
Sisi tunaajiri watu wa A. By the way tunaajiri watu wa A.
Eh, alafu watu wa D.
Watu wa D wanaajiri watu wako na masters.
Ama nilisikia pia ndio mabloga.
Ah ah. Unajua siku hizi watu wamepata degree tu wanaajiri watu walipata E tu wanaajiri watu nini.
Juu mapolitician wako hapo chini sasa kwa E.
Yeah. By the way, acha niwaambie kusoma si kila kitu.
Ni kweli.
Akili yako ya kuzaliwa nayo. Unaweza kuwa umepata A, umeingia university, umefanya kila kitu, lakini sasa kufika huko mbele inakulemea. Lakini alafu unapata msee mwenye akusoma amefika class 8, ito msee anaajiriwa sasa wamesoma.
Lakini wewe umesoma, wewe ni mtu serious sana, umesoma primary, kindergarten, umesoma high school, college umesoma, si ndio?
Nimesoma. Nimefanya journalist.
Lakini ufanye vitu serious kwa maisha.
Ah, hiyo ni serious bana. Kama singekuwa serious ningekuwa saizi hapa. Wase wenye wafanyangi serious utawapata wako hapa.
You're not serious with life yani.
Kama ai. Sasa unamaanisha mimi na Churchill hatuko serious.
Umesoma alafu
Unamaanisha hivyo. Juu sisi wote tunafanya vitu same. Sisi wote hatuko serious. Wacha sasa nikuwe serious.
Huyu Churchill ni nani?
Sasa wacha nikuwe serious. Mimi niko serious sasa, mniulize maswali yenu.
Ala.
Swali ya kwanza ikuje. Ama mimi niweze kuhoji.
Mzee.
Hii kazi si rahisi.
Hizi rahisi.
By the way, nyinyi wase wa TV nyinyi, hii kazi yenu inakuanga rahisi sana. Sijaona job rahisi kama yenu hii. Imagine unaweza kuja tu hapa kuongea mtu kikaka wajinga nyinyi. Unakaa tu hapo unaanza kusema hiyo story. Alafu unasema news inamalizika, alafu unaona King Kaka anaanza kuongea. Kazi yenu ni rahisi sana.
Tukupe kazi. Tumpe kazi usome news moja ukiwa hapo, sio?
Mnipatie kazi. Mnipatie kazi na muishie. Mnipatie kazi na muende.
Kaa hapa
Mnipatie kazi na
Alafu pia
nikupe kitu hapa, si ndio?
muende.
ndio hivyo tuone kama ni rahisi.
Okay, yeah, wacha wakitafuta story tutakupa kazi, sio?
Nitafutia prime time hapo, nitafutia prime time.
Mnipatie story ya wasanii, mnipatie story ya
Tafuta prime time news.
Prime time, prime time itanifurahisha sana.
Yente. By the way, hongera sana, unafanya kazi poa sana.
Mi am humble, nashukuru God sana. By the way, na big up sana mafans wangu sana sana. Ni hao wameniweka hapa. Sikuwa najua kama nitafika hapa. Sikuwa najua siku moja ma comedian, big comedians watakuwa nakutambua. Ukipita mahali popote wanakuambia, "Hey, Ajab, you are doing good. Ajab, you are doing something." So, by the way, mi kubalianga sana ku raise some upcoming comedians. Sitaka kudeal na big comedians. Juu ukideal na big comedians hao sha make.
Lakini hata wanakublutik sana.
Ai, wani blue tick mimi. Wacha mimi ni wa blue. Siku hizi mimi tuna blue tick.
Siku hizi wewe ni star.
Mimi tuna blue tick, si ati hao wanani blue tick.
Lakini unasema una bring up wale.
Na bring up comedians.
Lakini una wasichana wengi sana.
Sasa unajua sasa kila mtu ana karakta yake.
Wasichana tu.
For example, ukiangalia Desagu character Mihoko boy anado na anadate madem. Tricky, Chokora. Churchill tujuange brand yake, yake ni kila kitu. Mimi ni ule boy anapenda Maslay Queen.
Okay.
Unakutanisha maslay queen wanalimana, si unajuanga? Wanapigana pigana kiasi, wanaonyesha ni nani mnoma. Mwenye anashinda tunampenda.
Sasa wewe ni Slay King.
Mimi ni Slay King.
Okay. Na
Sitaki kuwa kama Simba, ndo maana yake.
Lakini hiyo karakta yako kwenye hizi comedies zako zinakaa tu wewe hata katika maisha tu ya kawaida. Yaani unapenda wasichana.
Imagine mimi sipendangi wasichana. Imagine mimi huogopa mademu. Mimi huogopa mademu. Juu wacha nikwambie tu.
Wanaocheka huko nyuma, tunaomba tafadhali. Tunaomba.
Kwani ni ukweli? Ah, nani hapendi wasichana? Nani hapendi msichana?
Okay.
Hii kupenda.
Nani hapendi?
Inalingana ni kupenda vipi.
Unaweza pata mimi by the way friends wangu wengi ni mademu. Juu mademu wapatikanangi kwa mashida. Unaweza tembea na boys kesho kesho wapatikana wamepiga mtu risasi. Alafu mimi wakaniweka pia ndani. Sasa nitembea na dem polite. Juu hawezi patikana na kitu.
Kwa hivyo unapenda soda?
Juu mimi kuanga na
Unapenda soda?
Soda. Mimi kunywanga juice.
Kwa hivyo juice unaitia kwenye glasi. Na wasichana umesema pia unawapenda.
Mademu mimi wapenda juu. Juu wacha nikwambie kitu moja. Kwa nini napenda mademu? Demu ni mtu ukimwambia please share my video, peleka kwa groups, anafanya haraka.
Ala. Ala.
Lakini chali anakwambia utanipea nini? Demu unajua ni mtu akiona amesha kitu ya ajabu, ajabu unajua huyu jamaa? Najua. Support, support, support vitu kaa hizo.
Lakini hii ustaa imefanya watu wengi wanataka kutag along na wewe, sio?
Wengi sana.
Wanakufuata, wanakufuatilia sana. Una deal nayo aje?
Actually by the way, wacha niwaambie tu kweli, nimefanya macomedians wengi kwa Churchill kwa maanisha YouTube yao. Juu anaona Ajab aonekana kwa TV, lakini sasa Ajab mbona anatushinda? So anajaribu kuanza kwa kama mimi. Then nimeamsha macomedians wengi wenye walikuwa wana subscribe.
Macomedian kama wepi ambao
Kate, huyu ana acting kama Karau. By the way, mimi utaona na mshanga ma upcoming, then unapata ma big artist, ma big comedians wanawachukua. Kate, kuna msichana mmoja tuliact naye sasa ana act na Tricky. Hiyo video amefanya na Tricky, ni mimi nilimleta kwa platform. Huyu Kate ni mimi nimemleta platform, na yeye akamchukua Victor. But mimi nashukuru God mahali nimewafikisha. Bado tena naamsha wengine.
Labda kuna watu ambao wanatazama nyumbani na hawajui YouTube inakusaidiaje ama imekufikishaje hapa ambapo wewe uko saa hii, ambapo wewe ni star na unaweza kujikimu na kufanya kila kitu kwenye maisha yako. Labda tufahamishe vile unatengeza pesa aje kupitia huu mtandao wa YouTube ama kupitia YouTube unatengeza pesa vipi?
Pesa iko na si mingi si kidogo. Hiyo pesa inakuja ukiperform. Usipofanya kitu like saa hizi tuseme 2 months sijaweka kitu, hakuna pesa. So lazima udo something. Na pia mafans wanataka kitu kali. Kama kitu si kali hautapata pesa. Ndio maana yake nani Otile alisema muziki poa inalipa. Pia comedy poa inalipa. Kama utafanya tu kitu hivi hivi hautapata pesa.
Wewe inakulipaje? Imekulipa nini?
My first payment kwa Ajaabu Comedian channel nilipata
$100,000.
$100,000.
Mzee alipata milioni ngapi?
Milioni ngapi vile?
That's 10 million ama?
Na hiyo yote ni ya nani unajua cast, unalipa cast manze. Si ati utakula peke yako. Do you know video ilikuwa last year, this year mwezi wa ngapi hapo?
When was that?
Like
Unatoa hizo pesa zote unapatia kama
10 million
10 million bana. Nani?
shilling.
Na hakuna taxation hapo.
Hakuna.
10 million inaingia hivi.
Ilikuwa $1,000, umeni confuse.
Na hii kukatwa ulipo. No.
$1,000. Hiyo ni kiki mnatafuta.
Ameona atanyongwa.
Hiyo ni kiki mnatafuta. So hiyo pesa unalipa cast, unaenda shoot, lazima ushoot. Umeona? So kuna msee anataka kukula, huwezi kufanyisha tu jamaa kazi alafu fair tena vitu kama hizo. So lazima include hizo vitu zote.
Lakini zipo tetesi, mda kwangu ananiambia ulipi cast.
Nani anakwambia? Mmoja kwa wapi akuja sasa? Nani huyo? Nani huyo?
Ala?
Una imagine? Sikiza. Una appreciate but you pay. Mimi na appreciate sio walipi. Kulipa kazi ni pesa mingi sana.
Hatunawambia ni exposure.
Wewe. Wengine pia walipe na exposure bana.
Hapana, hapana. Singekuwa na walipa, singekuwa nao saa hizi. Umeona?
Kuna wengine wape exposure pia Shafi.
Ah, exposure.
No, in Nairobi.
Hawezi tumia mtu bure bana.
No, I should be your manager.
Hawezi tumia mtu bure.
No, I should be your manager.
Nakumbuka my first salary nikiact nilikuwa 3,000. Na mimi sitaki kufanyia watu hivyo, but nashukuru sana Kajairo. Siwezi fanyia watu hivyo.
3,000 pia unajua ni exposure kwa sababu 3,000 ulipe nyumba 2,000.
3,000 nalikuwa nalipa nyumba 2,000. 2,000 nabaki na 1,000. Na hapo sina dem.
1,000 ni fair, ni fair. Na pia uingie Gikomba.
Hiyo matime maslahi unakuwa. Ulikuwa unaitanga tu dem anakuja kwako, anaishia. Sasa hakuna kukula, hakuna nini.
But tuli Nilimcheki Shafi kwa TV kitambo sana.
Tambo 2013.
Hata kabla mimi sijaingia kwenye TV.
Akina Tricky, kina nani, kina nani wote walikuwa nyuma yangu.
Safari yako ni kubwa sana. Yeah, nataka tuangalie mojawapo ya clip ambayo alifanya. Ulikuwa unafanya prank, sio?
Prankster.
Yeah, hebu tutazame.
Excuse kidogo. So unisaidie kuamsha huyu, nimpandishe gari hapa, ni msick na mambo nikiwa peke yangu. Mbio mbio. Yeah. Amka hapa hivi stage. Unisaidie kumsimamisha nimweke hapa stage. Kuja hivi side ingine ndio tunaweza kumuinua. Sasa si unisaidie kubeba huyu mtu ni mgonjwa atakusimama naye hapa hivi stage.
Poa. Sasa.
Excuse. Si tafadhali unisaidie kusimamisha huyu hapa hivi ni mgonjwa. Kumsimamisha upande gari hapa stage. Unaona siwezi msimamisha. Amka unisaidie kusimama. Eh. Tuamke, kuna mtu hapa atakusaidia.
Aisha. Huyo bwana ambaye hapo anajaribu kumpiga mtu alafu akapata pigo pia, ndio huyu mkaka hapa. Ulikuwa unahatarisha maisha yako sana.
Acha nikwambie hiyo life ni risk. Unajua kuna wase wengine walishikwa.
Ulikuwa na insurance?
Insurance ya?
Si unaweza waiwa bana.
Insurance ya maisha ni iko na ni iko na sita. Hiyo ndio insurance ya life. Hakunanga insurance ya life. Juu insurance
Sikia.
unaweza ipata insurance ya life.
Sasa ni udedi tu.
Ni kudedi uendange tu hivyo. Juu hao wasee mazee, unaweza pata msee mwingine ako na stress ya kwake, maybe demu wake amwacha alafu namshtua hivi anakulima.
Ni kweli.
Umewahi pigwa vizuri. Si unajua kuna clip amko mnapeleka hewani? Ile umelimwa vizuri.
Hapana. Ukilimwa ndio unaweka tu at least watu watch. Mimi sijailimwa.
Waone tofauti pia.
Nilikuwa natwanga ma ideas yenye siwezi pigwa. Juu kuna wale wanatwanga skit zingine noma noma wanaweza limwa vibaya sana.
Oh.
Sasa badiliko kubwa gani limekufanyikia maishani mwako tangu ufanye hivyo na ukuje sasa ufanye mambo ya Ajaabu Comedian?
Nikifanyanga comedy hiyo ile ya
Yaani kutoka huo wakati ukifanya hizi prankster na sasa hivi ambapo uko na YouTube channel yako, ni badiliko gani kubwa? Wakati ninasema kwamba kwa mfano mimi nimeona badiliko kubwa ni kwamba huo wakati ulikuwa unamlipa kinyozi, lakini saa hii umlipi kinyozi.
kubwa. Nalipa saluni.
Lakini amekick a step.
Ni hivyo, you have
Hey,
You have kicked a step.
kicked a step. Umepiga hatua.
nimepiga hatua. Nimepiga hatua actually. By the way, tuseme tu kweli, mali nilikuwa ni mbali sana. Before niingie kwa Kajairo, nikaanza kufanya kazi na Kajairo. Nilienda audition mara tatu. Unatoka idea unasema kila mtu anakusikiza. Haya, Shafi nipatie idea, by the way nilikuwa naitwa Shafi. Nipatie idea yako. Naanza kutoa hivi kila mtu anaangalia, ya yes, ya yes, ya yes. Msee aenda arudi. Unaenda kurudi tena unatoa ingine hakuna. Ukitoa mwisho sasa unasema hii iko sawa, hii iko sawa. Hiyo wewe ni mfano, hiyo iko sawa. Alafu unasema sasa sawa. Kuja kushoot unachapa unachapa alafu unalipwa. Tulikuwa unalipwa 1500 per skit. Sasa hizi cast yote sasa ukilipwa 1500 sikatae. Ni pesa mingi.
Wakati ulikuwa unafanya hiyo prank, walikulipa pesa ngapi?
Unajua per skit ulikuwa unalipwa 1500. So lazima uonekane kwa maskit kadhaa.
Mara kadhaa.
Kama uonekani unaenda na 1500 kwa mwezi. So lazima ukuwe creative. Umeona? So watu wenye mimi nimepiga mpaka saa hii nashukuru God sana. Juu kama nilikuwa nalipwa 6,000 na saa hii naweza pata like 25,000, nilipe rent yangu nifanye kila kitu. So hatua nimepiga ni big, hata nyinyi wenyewe mnajua. Sasa at least sikuwa na feel kama kwetu, acha niseme tu kweli. Kwa familia yetu yote Yote. At least naweza sema saizi naweza beba mama yangu kwa gari.
Ala.
Nikampeleka shopping.
Yaani ilikununulia gari, imekununulia nyumba, imekununulia shamba.
Nimenunulia gari.
Hebu tuchoree hiyo picha.
Nimenunulia gari, nimejenga nyumba. Wasanii wengi wajengange nyumba. Mimi nimejenga home nyumba yangu. Na nikupitia mafans wamenipatia hiyo pesa. Si mwenyewe nimejitafutia. Umeona? At least naweza vaa viatu. High school by then nilisomanga na trouser ingine wacha tu. Primary nilikuwa natembea mguu. Unaonanga wacha wenye mnatembeanga hivi.
Huko
Asubuhi baridi, maram.
Mount Elgon.
Na Mount Elgon. Unakanyaganga hivi asubuhi. Enda shule. Alafu umevaa ile short ingine mrefu na imepasuka nyuma. Kwa matako hapa hivi.
Mazeo.
Ala.
Unataka hivi. Alafu wewe sema ba.
Lakini umetoka mbali. Kama hivi viatu ambavyo unavivaa hivi ni hivi ni pesa ngapi vile?
Hii sijui niweka hapa. Niweka hapa.
How much?
Hii nilinunua 5,500. 5,500 hii viatu.
5,500.
So sijui kama kuna mtu hapa anaweza afford.
Socks nao pesa ngapi?
Socks. Ah, hii nilinyang'anya demu. Ah, hii socks, actually hii socks nilinunua shilingi 500.
Ala.
Ai, Shafi.
500.
Hii si ni ya so.
We hapana,
Ya 50
Ngoja.
nilinunua
bob.
Wewe.
pair.
Kwani designer?
Wewe.
Pair inakujanga nini 500.
Kwenda huko.
Acha bana.
Ikiwa pair. Moja ni 100, but ikiwa pair nilinunua pair mimi siwezi nunua moja.
500. Kwa mzee bwana.
Ni kama umeenda kununua boxer.
Ni kama hesabu kweli kupiga chenga.
Sikiza, umeenda kununua boxer.
Sasa moja ni oh, ilikuja ikiwa pair ya
Boxer ikiwa kama boxer, ukigonga kwa boxer inagonga pair. Huwezi nunua, ukinunua moja ni expensive.
boxer ile nduthi ama
Hii boxer. Ukinunua boxer inagonga
hivi
By the anyway pia tunapokea maswali yenu mafans wa Ajaabu Comedian ambao wanatazama hii show.
pair.
Najua mnataka pia kuuliza maswali. Amesema nataka kuinua mtu na anainua wale wadogo.
Nataka kuinua mtu.
Kweli
Atatokea hapa pia.
Nataka kubeba mtu.
0739110544 kwenye mitandao ya kijamii @KUTV Kenya, @LabanShaban, mpate mdaku mwenzangu hapa @RealPinches katika mitandao yote ya kijamii, au sio?
ndio hivyo, itapendeza, inabisha mzee.
Unabisha eh? But you've kicked a step.
I've kicked a step, nimepiga hatua.
Utambeba kwa box eh?
Boxer.
Nitabeba. Utabeba kwa boxer.
Lakini hivi nikuulize, ni rangi gani ambayo ikupendezi yani?
Niulize.
Hii rangi ukiona tu unaona yani ishaharibu siku.
Ni black.
Kwa hivyo una chupi ya black yoyote?
Juu black ni giza obvious.
Kwa hivyo unavaa chupi za pink, yellow.
Black ni noma. Mimi huvanga white. Mimi huvanga white.
Ala.
By then niko karibu na kale yote. Nikivaa black, hiyo siku maybe siku imeniendea vibaya.
Hey.
Niko na kale yote imagine.
Nasikia huko nyuma wanasema urudishe certificate yako ya kuwa mwanaume.
Na umesema ni chupi, chupi ni ya mademu. Mwongee vibaya ni boxer.
White na pink eh? Ndio unavaliaga sana.
White. Si unajua mtu clean lazima uvae white.
Ala.
Lakini wacha nikuulize, umuhimu wa rangi ya chupi ni gani?
Una change change. Muhimu.
Yeah.
Unajua kivaa lakini kwa mademu na white ni ngori.
Na si ati unavaa
Ala.
Ni ngori. Unajua nini?
Kwani tuna record skit wewe?
Hapo kwa chupi sasa turudishe ikuwe nini? Boxer.
Okay.
tuchange eh?
Tuchange ikuwe boxer.
Okay.
Haya sawa.
Kiswahili si mdomo wako. Amore, mimi naitwa Amore Msho, aniamshe mimi pia.
Kiswahili ni mdomo wangu.
Nitakam kumshinda jo.
Ala.
Anapatikana wapi?
Anatoka Kiambu.
Aingie kwa Kiambu. Atume, tunafanyanga hivi. Unatuma ka short clip kutuonyesha nini unaweza fanya. By the way, kama ni upcoming comedians, na ku advise tu hivi. Fanya something at least si tuone unaweza fanya kitu. Kuna mwingine anakuambia niko na 100 subscriber manze, nataka kufanya naye video. Nitafanya naye video, hiyo video itagonga 100,000. But video utafanya itafika hapo. So ataangalia huyu msee, mbona alifanya na huyu msee. So mimi nitamunyonya sana. So area afanye something at least ainuke, then nafanya naye kitu.
Good one.
Na hutaki kuwanyonya.
Sitaki kuwanyonya, nikiwanyonya like kuna msee atakuwa anawatchingitio video peke yake. Wewe umeingia vibaya. By the way, sitawanyonya, nikiwanyonya nitawanyonya tu kidogo.
Ajabu. Kuna swali jingine hapa. A student from McKinnon Road Girls. I'm happy watching comedian. We are together in life.
Hata mimi nakushukuru sana, tuko pamoja. Ndio maana yake niko hapa.
Wewe ni wewe tangaza wewe ni worth ni pesa ngapi kwa maisha yako sasa hivi?
Pesa yenye nimeshika,
Wewe ni worth yako ni ya
Yani thamani yako, yani.
dhamani yangu.
thamani.
Kila mtu anakuanga na dhamani yangu haiwezi ijulikanangi. Juu huwezi jua siku nyingine inaweza change, umeona? Leo unaweza kuwa hivi, kesho ukakuwa hivi, umeona? Sasa ukijiweka hiyo level fulani inakuanga noma sana.
Will you date a fan?
Mimi inategemea.
Maybe kama niko desperate sana. Tunaweza date.
Ala.
Na ukidate fan, manze utakuwa maharibu.
Unachanganya. Achia hiyo statement ya mwisho okay, inategemea nini?
Utakuwa maharibu.
Ukiwa desperate
Kwa desperate, yani imefika tu mwisho ile kwa kona huko.
hivi umewahi fika mwisho?
Yani umekuwa tu tuseme umekuwa dry.
Na hivi umewahi fika mwisho?
Dry spell.
Dry spell. Nasikia unaona hi.
Aha.
Lakini ni by the way kama you are not married, I'm married.
Okay.
Sorry,
Okay.
Shabi wewe unatuchekesha.
I'm married bana.
Oh, okay.
Yeah, if you are not in marriage, eh?
Na sijavaa kitu.
Na una mashabiki wengi sana wewe. Watu wanakupenda.
We? Wacha kwanza tutoke short utaona.
Hatari fire.
Wengine wataamuka, wamelala bado. Unajua kesha ilikuwa jana.
Kuna yule anaitwa Kenyanya Jackson, fan wa Ajabu Comedies, I believe I'm a comedian. So umwambie anisaidie. Watu wanataka tu uwasaidie.
Ndasaidia.
Niko na talent, unisaidie please. Laban, mfikishie hii imefika.
Achukue namba yangu, iko kwa YouTube, iko Facebook, iko kila mahali.
Waambie wakupate vipi eh?
Kwa Facebook Ajaabu Comedian Kenya. Oh, kamera yangu ni hii ama hii?
Na by the way tulikuwa tukupe kazi, si ndio?
Una kamera hapa.
Maliza kwanza alafu usome ka news hapa eh?
News tutasoma usiku.
No, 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 no.
Sasa hii macho yangu si fiti, sina miwani.
Ulisema kazi ni rahisi.
Acha excuse.
Sijabeba miwani.
Ah, itakuja mpaka hapa.
Ulisema hii kazi ni huwezi toka hapa
Ni rahisi.
Sijabeba miwani bana.
kama uifanyi.
Ya. Unajua nimetoka kulala bana. So, guy, ingia Kenya you go. So, Facebook unaweza mpata kama Ajabu Kenya.
Ampeni nini?
Not Ajabu Kenya. Ajaabu Comedian, YouTube Ajaabu Comedian, Facebook Ajaabu Comedian, Twitter Ajaabu Comedian, Instagram Ajaabu Comedian. Kila mahali Ajaabu Comedian.
Ni kweli mzee.
Na wengine wanashindwa kuweka nini? Nini? Ajaabu Comedian A J A B U Comedian.
By the way, kuna tetesi fulani Pinches ilikuwa imeibuka ya kwamba huyu kaka aliiba ili jina.
Ati kwa tricky.
Uliiba ili jina. Wewe ati si mbunifu, walisema wewe si mbunifu.
Hapana. Hapana. Acha nikwambie. Jina mtu anafikirianga ama inatokana na mambo ulifanya.
Kwanza wabongo walisema umewaiba.
Ai, kwanza wabongo wananitambua. Kwanza ule nani huyu anaitwanga nani huyu? Juma Jux. Ananitambua vibaya sana.
Nilikuona kwenye video pamoja naye.
Hata wacha yeye Diamond ananitambua.
Ala, mashallah.
Ala.
Anawatchingi video yangu.
Yente.
Mafans wake wote wananiwatch.
Sabu mzee.
Kama ni za Trends Tanzania na Kenya, mimi ni nani?
Kwa hivyo sisi ni kama tumekaa na Diamond hapa.
Diamond. Eh.
Nimekaa na Diamond.
Ama wewe ni almasi tu.
Diamond wa Kenya.
Ama hii ni Diamond Iron.
Wewe ni almasi.
Diamond ajabu.
Ah, hii ni Diamond Zinc.
Ajabu.
Still.
Hii ni Diamond Steel.
Hapana, ati steel tena mnaniweka rust bana.
Hiyo iko na rust.
Unajua steel ina rust haraka.
By the way, unabonga na kina Jux wanaongea Kiswahili, Diamond wanabonga
We still haina rust.
Diamond.
Kiswahili safi sana. Ah, fanya hii news mzee.
Hapana, hii by the way news ni story yangu, siwezi soma, siwezi jichomea kwa TV.
Ehe. Hebu soma hii story.
Siwezi jichomea. Sitaki kujichomea. Acha niangalie vizuri, sitaki kujichomea.
Yaani, ala. Kweli bana.
Nchi ya Kenya ugonjwa wa kisukari. Unaweza somea, unajua ukijisomea kitu unaweza pata ugonjwa. Sitaki kujipatia ugonjwa wa sukari.
Hivi Ajab, tuseme mifuko yako sasa sijui ni mifuko kuna miwili ya trouser, kuna nne.
Niko na mifuko 4.
Sasa hii mifuko seme tu tunafanya ile search. Tutatoka na pesa ngapi?
Sitembeangi na pesa.
Unatembea na nini? Of course huwezi tena.
Kwa M-Pesa siku hizi.
Unatembea na miguu, sasa utatembeaje na pesa?
Siku hizi by the way ukitembea na pesa, unajua sometimes unaweza fanya hivi ukatoa simu hivi. Pesa ikaanguka. So I don't like to kutembea na pesa.
Okay.
Kuna deni nimeangusha 5,000 kwa mfuko. Sikuamini.
Aha.
5,000.
Una hata ya fare 50 bob kupanda matatu?
Matatu, nashukuru God nilitoka matatu. Hata sijuangi siku hizi bei ya matatu ni ngapi.
But then tunakusherehekea, tunafurahi sana kwa hatua ambazo umepiga kwa maisha yako na hongera sana.
Ni kweli.
Uta inspire wengine wengi sana.
Na ningependa pia nyinyi mfike mahali nimefika.
Yaani zaidi ni kwamba tumekuona kwenye safari.
Safari yangu manze, kufikisha 100,000 si rahisi.
Na kila siku ni kweli.
By the way, tumekuona ukiomba fare, umeshindwa vile utafika Kahawa.
Acha hii kuomba fare. Nilikuwa natembea mguu kutoka hapa mpaka Kahawa. Kuna day nilitembea kutoka Pipe, nilikuwa naishi Pipeline mpaka town. Mguu, unatembea hivi unaangalia mguu yako hivi na hujakula kitu. By the way, heri kuwe maskini alafu uende kuwa tajiri kuliko kuwa tajiri urudi kuwa maskini.
Chunga mali eh?
Alafu na invite sana siku.
Wacha kuponda mali wewe. Wacha kuponda mali.
Ai, mimi napeananga bana.
Nimesikia mambo yako sana.
Heri nisaidie, acha nikwambie. Wewe unaweza kuwa unajiweza. Kuna vitu mingi tunafanyanga lakini huwa hatusemangi. Online si unapatanga mtu ameweka online anasema naomba msaada. Unasaidia.
Okay.
Lakini hatutangazangi hiyo vitu kama hizo. Tunafanya chini ya maji.
Lakini sasa hii
Tunashukuru sana umekuja.
Nashukuru pia.
Tunashukuru, tunaelekezwa kwamba muda unasi.
Muda tumeikula, so tutairudisha. Tutarudishia wenyewe. Na hujasoma kuna fani yangu hapo najua.
Nikusomee moja. Jedida Kairuthi from 4 Liver na enjoy kuwatch comedian, Ajaabu Comedian and naomba kuwa join.
Utujoin. Utujoin, si unaingia tu social media unatutext.
Ulikuwa wape social media?
Social media yangu Ajaabu Comedian, Facebook Ajaabu Comedian, kila kitu Ajaabu Comedian. Hata kwa barabara unipata naitwa tu Ajaabu Comedian.
Haya.
Na mimi silengangi watu.
Haya, asante.
ala.
Wacha ukianza kuenda hewani.
Tumalize show. Tumalize show.
Nimalizie show.
Tumalize show.
Nipeleke break.
Tumalize break.
Nipeleke break.
Tunasemanga aje bile?
Yani funga, ulisema kazi ni rahisi, tufungie show.
Oi, hii kazi ni rahisi, tunaenda break na tukirudi tunawapatia ngoma nyingine noma sana kutoka DJ. DJ, hii kazi yenu inakuanga rahisi sana. Sijui kwa nini mnatuchochanga hapa na hii kazi yenu inakuanga rahisi sana bwana.
Fanya.